Okay. Haleluya, watu wa Mungu, nimeona nilete jambo la muhimu hapa, dalili zinazoonyesha kwamba kwenye kikundi cha kufa na kuzikana, kukopeshana, kuazimana, kusaidiana, kilicho kwa jina la ukoo, kwa jina la familia, kwa jina la kabila, kwa jina la jumuiya, wafanyabiashara, bodaboda, wauza mahindi, kahawa, karanga, mahindi, pumba, mpunga, alizeti, mtama, uwele, ufuta, ngano, sijui madini, wauza vifaa vya ujenzi, usafirishaji, yani vitu vyote kwa ujumla vya jumuiya, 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 jumuiya. Cha msingi tu ujue hiyo vitu havikuwepo zamani. Wazee wa zamani hawakuwa na kikundi chochote cha tukopeshane, tuazimane siku ya msiba ili tulie pamoja na mwenzetu au tumzawadie jeneza au nini, haikuwepo. Sasa ukiona dalili hizi ujue tayari umezidiwa, uache. Kama haujaingia usiingie. Dalili ya kwanza, ukishaona tayari kama uko kwenye kikundi ulikuwa unaweza kurudisha riba, sasa hivi riba na ada haipatikani kirahisi, ujue tayari moyo wako tayari umezidiwa, afadhali uache. Dalili ya pili, ukikuta kila wakati lazima ukope hela kwenye kikundi ili utimize mahitaji ya nyumbani, kwa mfano chakula, ulipe kodi ya nyumba, angalau kuna vitu vya muhimu pale nyumbani viwepo. Ukiona umeanza kufikia hiyo hatua lazima ukope kwenye hicho kikundi, ujue tayari umeingia kwenye hatari. Hiyo ni dalili mbaya. Pia ukiona moyo wako unaenda mbio sana tarehe zinapokaribia, tarehe za kikundi zinapokaribia, ukiona moyo wako ukikumbuka lile swala la kurudisha fedha, kukutana, ukiona moyo wako unaenda mbio sana na akili hazitulii na woga na wasiwasi, jue tayari umezidiwa. Moyo unaonyesha ishara kwamba umezidiwa. Pia ukiona furaha inaondoka, furaha yani furaha huwa inaondoka. Ukiona tarehe zinakaribia za kikundi, marejesho na nini, unawaza na kuwaza, ukiona furaha inaondoka, yani furaha ya kawaida ya kwako yani inaondoka, tungesema uhuru haupo, ujue tayari. Cha tatu kingine inayofuata, ukiona uhuru wako wa matumizi ya fedha umepungua, yani kwamba ukiwa nayo hela, ukishakuwa nayo tu, hata kama umefanya biashara fulani umepata faida, ukiona tu umepata faida, akili ya kwanza inayokuja inasema deni la kikundi. Ukiona huna maamuzi na fedha yako, lazima kikundi kwanza upeleke, ndipo wakuamulie uje utoe, uende na mambo yako ya familia, ujue tayari we tayari, ujue tayari umezidiwa. Lingine, ukiona una furaha ya muda mfupi, kikundi kikipita tu siku hiyo unafurahi, siku mbili tatu baada hapo huna furaha tena, ujue tayari umezidiwa. Lingine, ukiona unatengeneza uongo, ukiona umeanza uongo kusingizia matatizo kwenye familia, mara oh, jamani kuna matatizo, nipata matatizo, baba si mama naumwa si na nini, unasingizia singizia matatizo mengi, ujue tayari umezidiwa. Ukiona unaanza kutengeneza uongo, kuambia watu uongo kwenye kikundi chako, jamani sina ada, sina riba kwa sababu kimetokea hiki kimetokea, unasingizia wengine wamekufa hata kama hawajafa, ujue tayari. Kingine, ukiona mwili wako unaumwa umwa ugonjwa usioeleweka na una madeni madeni, ujue tayari uache hivyo vikundi. Pia ikifika hatua ukiona tayari unakopa mkopo ili ulipe mkopo mwingine, tayari ujue ulishaliwa. Ujue tayari hapo moyo wako umezidiwa, unatakiwa uache. Lingine, ikifika hatua sasa unaona umekata tamaa, hutaki kufanya chochote isipokuwa ukikopa, ndio unaona nafuu, ujue hapo umezidiwa. Yaani moyo, akili zako wewe tayari yaani hutaki kutumia akili zako, akili zako zinaongozwa na hela. Ukiona mambo yako unafanya kwa kuamuliwa na tarehe ya siku ya chama hicho, ah bwana, subiri mpaka tarehe fulani, subiri mpaka tarehe fulani, tayari we tayari ujue tayari umeshazidiwa hapo.
Kingine, ukiona hamu ya ibada imepungua, ujue tayari ibada na mawasiliano wewe na Mungu wako, ujue tayari. Ukiona kumwomba Mungu, kumsifu Mungu inakuwa vigumu, ujue tayari wewe umezidiwa tayari. Katika yote hayo ukiona tayari umekutokea au unajitekateka na watu wanazungumzia namna vikundi vilivyo vibaya, wewe unakimbia, ujue tayari umezidiwa, umezidiwa kweli kweli. Au nyingine ukiona wewe mpole, yakijadiliwa mambo ya mipango mikakati ya kutoka kihatua, ujue tayari umezidiwa. Ukiona kila kitu akipanga kwenye familia, wewe yani hausemi chochote, haueleweki. Baada ya kuambia jamani, mimi haiwezekani au vipi, wewe unakaa kimya, ujue tayari vikundi vimesha kunasa. Unafanyaje sasa? Cha kwanza, kubali hali ulionayo. Cha pili, omba rehema kwa Mwenyezi Mungu. Cha tatu, fanya maamuzi magumu. Nenda kwenye ukurasa wangu wa Facebook utakuta nimeposti dalili hizo na namna ya kufanya na maamuzi part 2, maamuzi ya kufanya, vitu vya kufanya ili ung'atuke kwenye vyama ili visikuumize. Magonjwa mengine, dalili nyingine nasema ukiona wewe unaumwa umwa alafu ukipima ueleweki magonjwa gani, wanasema wewe mzima, ujue tayari wewe unaumwa umwa au akili haitulii au uko upset sana, yani kwa maana jambo dogo tu hata ukizungumzia, bwana we tupatie 60,000 hapo, unajua wewe ni nani, sijui tupatie wewe bwana, mbona ulikuwa unatupatia hela tupatie tena sasa hivi. Wewe unakasirika kasirika tu, unajua tayari umezidiwa. Lakini pia simaanishi kutoa hela ovyo. Nafikiri kwa leo niishie hapo.